Mwisho mwa kambi letu, muda mwingi masomo ya mwisho huwa yanaweza yakatufikisha mahali fulani. Tuombe sana Mungu kwamba tuwe na utulivu ili kila mmoja apate kile ambacho Mungu amekusudia apate. Kama mmewahi kuchunga ng'ombe au kuona ndege wakiwa wanalisha watoto wao vile vifaranga vyao, huwa vinapanua mdomo na vinamtazama tu mama yao, havina uwezo wowote. Naamini ya kwamba Mungu ndivyo anavyotazama sisi sasa hivi, kwamba tunasubiria kitu cha namna hiyo, na tukisubiria kwa uaminifu wote, najua kwamba kile ambacho Mungu amekusudia kiwe saizi yetu, sehemu yetu kuipata leo, tutakipata, kwa sababu barua yetu ambayo tumekuwa tukiisoma ndio inafikia sehemu ya mwisho, na hii sehemu ndio kiini cha barua. Kwa hiyo hapa kuna kile kitu ambacho Mungu anataka tukichote, achilia vile ambavyo tumeshavisikia tayari. Kwa hiyo tutasoma ile mistari ya 8 mpaka 16. Filemon mstari wa 8 hadi wa 16. Naomba mmoja asome kwa sauti na kwa utulivu.
Filemoni ngapi?
8 hadi 16.
Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia. Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia. Niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Amen.
Amena. Kama nilivyosema, barua sasa ndio imefika mahali pake. Paulo amejenga mazingira ya kuileta hoja yake ya kumsihi Filemon amsamehe Onesimo, na ameona kwamba mazingira sasa yanafaa. Kwa hiyo analisema jambo lake, lakini kimkakati. Hakurupuki hata kidogo. Na hapa nipende kusema kwamba katika maisha waheshimu sana watu wanaokwenda kimkakati, wanaoongea kimkakati. Huwa wanakuwa wamejipanga sana, yaani mambo yao ili ayapate anakuwa amepiga hesabu za kutosha. Huwa hawakosi wanachokitaka. Na kwenye Kiswahili chetu tuna methali kadhaa. Kuna methali moja inasema simba mwenda pole.
Ndiye mla nyama.
Sisi wa Tanzania tunapatia, tunasema ndiye mla nyama, lakini ukienda Kenya wanasemaje? Huyo ni mgonjwa au ameshiba. Lakini iwe ni mgonjwa au ameshiba, ukweli utabakia pale pale. Simba akiwa katika mawindo moja huwa haungurumi, si ndivyo? Akiunguruma wanyama si watakimbia? Kwa hiyo anakwenda kwa kunyatia kimya kimya. Huo ndio mkakati wake. Atakimbia na kuunguruma pale tu anapokuwa amejihakikishia kwamba kila kitu ni shwari kwake, anavamia. Ndicho akifanyacho Paulo hapa katika kifungu hiki ambacho tumesoma, ambacho ndio moyo wa waraka mzima. Tutaona mambo manne yamhusuyo Paulo. Jambo la kwanza, tutaona moyo wake. Yaani, unajua kila mtu ana tabia fulani inayomfanya aonekane alivyo, abehave kama anavyobehave. Tunatofautiana, eh? Kwa hiyo tutamuona Paulo ni mtu wa aina gani, tutaona utu wake. Na halafu mbali na hiyo tutaona utume wake. Yeye alikuwa mtume, sivyo? Tutaona mamlaka yake na halafu tutaona upendo wake. Hivi vyote vinawakilishwa na maneno anayoyatumia.
Na mambo haya manne ndiyo yatakayotupa mwongozo kwenye vipindi vyetu hivi vinavyobakia. Sasa tuanze na kuangalia mamlaka yake. Tunasema kwamba Paulo alikuwa mtume na mitume walikuwa na mamlaka ya juu na mara nyingi walionekana kama walezi au baba. Mahali popote pale mtu akiwa mlezi, kiongozi wa juu au baba, akisema kitu, hilo ni agizo, si ndivyo? Unahitaji kutekeleza bila hata kupinga. Anaamuru tu, anaagiza tu. Ukiangalia mjadala uliopo katika Wakorinto wa kwanza, Paulo anaonesha kuwa mamlaka yao kama mitume ilikuwa kubwa sana. Kwanza walikuwa wakienda mahali, ninyi mnao wajibu wa kuwatunza tena vizuri kabisa. Maana yake hata hapa kwa Filemoni, Paulo anaonesha kuwa anayo mamlaka juu yake kama mtume na anaweza kufanya lolote aonalo linafaa katika Kristo. Anaweza kuamuru au kuagiza. Unajua mtu akikuamuru hapo hakuna mjadala, si ndivyo? Lakini hapendi kutumia mamlaka hiyo kwa sababu ya upendo. Na hapa lazima tufahamu kuwa upendo unakwenda juu ya uhuru na juu ya mamlaka, lakini kamwe hauwezi huu upendo kwenda juu ya ukweli. Ukweli utabakia pale pale, tuambizane ukweli hata kama tunapendana, lakini inapokuwa kwamba kuna kutumia uhuru au mamlaka, basi hapa tuyatumie hayo kwa upendo. Tutumie mamlaka yetu kwa upendo, tutumie uhuru wetu kwa upendo. Kimamlaka, Paulo anayo haki ya kuamuru, lakini kwa sababu ya upendo anaamua kunyamaza, anatuma kama ombi. Unajua ni raha sana unapokuwa na mkuu, baba anakuja kwa mtoto anasema kama ni Sepelwa kwamba ninaomba leo uende kuchunga ng'ombe. Baba anasema hivi, si ndivyo? Lakini hasemi kwamba leo unatakiwa kwenda kuchunga ng'ombe. Anasema ninaomba leo uende kuchunga ng'ombe. Amemaliza, si ndivyo? Na kimsingi ukisema uangalie vizuri Biblia, kama unamwelewa Mungu, hakuna mahali anapotumia udikteta. Na hiki ndicho ambacho kinatuchanganya sana Wakristo, tunashindwa kumwelewa Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani yetu. Kwa sababu Yesu akiisha kuondoka, tunaambiwa kwamba Roho amekuja, na kwa namna hiyo Mungu anakaa ndani yetu. Saa zote tunapotaka kufanya jambo fulani, kama ni baya, hapendi, lakini anachokifanya ni kwamba anatushauri. Anasema, Gavile, ukifanya hivi utaniudhi, si ndivyo? Lakini baada ya hapo anakuacha uamue mwenyewe, si ndivyo? Yeah, uamue mwenyewe. Ndio maana ukisoma ile Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, ule mstari umekaa vizuri sana, hebu usomeni. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Na wengine wakatunga na wimbo, tazama nasimama mlangoni.
Ufunuo 3:20 inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Kwamba anasimama mlangoni anabisha, ngongongo, Mika naomba unifungulie. Anaomba umfungulie, si ndivyo? Hasemi Mika sasa naingia. Hapana. Anaomba aingie. Sasa yeye mwenye mamlaka anaomba. Ndo hapo ujaribu kufikiria na kuangalia kitu kimoja. Kwenye makanisa yetu na taasisi zetu za kidini tuna viongozi mbalimbali, si ndivyo? Mara nyingi wanatuagiza tutoe mchango huu, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Hebu piga picha ile taswira, ile agiza agiza yao huwa inakuwa ni ya hii ambayo anasubiri utoe kwa uhuru, au usipoleta na kuhamisha au na kufuta kazi, si ndivyo? Mimi sijui, inawezekana sisi hatujui, lakini mwenzenu nimeshakuwa mchungaji sasa miaka 20 na zaidi, eh? Kuna wakati ambapo nilipewa barua inayoagiza mchango lazima uje siku fulani, kama huleti unachukuliwa hatua. Mimi nikachukua barua nikaweka uvunguni, kwa sababu nilikuwa wakati huo nafundisha shule. Nikasema kwamba hivi nitawachangisha wanafunzi wa sekondari wapi na wapi?
Kaja mara ya pili vivyo hivyo. Mara ya tatu nikachukua barua nikaenda nayo ofisini. Samahani baba, sisemi nani, baba askofu au msaidizi au mkuu wa jimbo au nani, siri yangu, kwamba nina barua hii hapa, naomba nisaidie nimchangishe nani. Kimsingi hii haikuhusu wewe. Okay, mbona mliniletea? Sasa hii kama nilivyosema jana, hatubishani kwenye nini, kwenye mkutano. Una jambo, chukua, nenda kwenye ofisi yake, mmalizane huko. Mkishindana ndio mtakuja kumaliziana huku kwenye nini. Unapokuwa na mamlaka, kumbuka unaohusika nao ni binadamu, unahitaji kuwachukua kwa upendo. Na hapa ndicho anachokifanya nani? Najua wengi tutakuwa baba wa familia, mama wa familia, viongozi wa taasisi. Kumbukeni kuwaangalia hawa kama ni watu wanaohitaji kuheshimiwa pia. Kwa hiyo Paulo anaacha kutumia mamlaka yake kwa sababu anampenda yule anayesema naye. Hapa tunaachiwa somo kubwa. Tunapokuwa na mamlaka, haki na chochote kile kwa ajili ya kitu fulani, tunafanyeje? Tunang'ang'ania haki zetu, au kwa sababu ya upendo wetu kwa Bwana na kwa ajili ya wale tunaosema nao tunaamua kuachilia? Jambo hili Paulo analitumia kama sehemu ya mkakati wake. Anataka kumwambia Filemoni kuwa, mpendwa, kuna wakati hata tunapokuwa na haki ya kitu fulani, haki ya kuadhibu, haki ya kutaka madai yetu yatimie, kwa ajili ya upendo wetu kwa Bwana na kwa wengine huwa tunaachilia. Maana yake hata wewe kwa ajili ya upendo huo huo, ninakusihi usimhesabie Onesimo kama mtumwa, na kama aliharibu kitu fulani kwa ajili ya upendo, naomba msamehe. Lakini hajafika kusema hilo bado, yupo tu kwenye kusafisha njia. Na ndio maana nasema kwamba ogopa watu wanaokwenda kimkakati. Amejipanga, yupo tayari kufyatua risasi amuue mbu, si ndivyo? Jana anatumia nguvu kubwa kumaliza jambo fulani. Kwa hiyo hapa njia anayoitumia ni mamlaka yake aliyonayo, lakini kwa ajili ya upendo anaamua kutoyatumia. Je, unakumbuka ni lini ulipoachilia haki zako ziende kwa sababu ya upendo wako kwa taasisi au kwa watu? Jambo hili linaweza likawa gumu kueleweka, lakini nitalileta kwenye mazingira yetu ya kawaida, ili kama iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni au wapi unakofanya kazi, unakosoma, uone kwamba linamaanisha nini. Mimi nakumbuka kijana mmoja alifanya kazi katika taasisi fulani. Unajua kwenye taasisi muda fulani huwa zinaishiwa pesa, si ndivyo? Na wale wanaofanya kazi huwa kunakuwa na ile michango ya kupeleka NSSF au mifuko ya jamii ambayo ukishastaafu unapata pension. Sasa taasisi isipopeleka kule inakuwa deni na ni lazima walipe ili wewe pesa yako upate. Na kibaya zaidi walikuwa wanakata mshahara yetu kana sasa nimeshatoboa siri. Wanakata mishahara yao kana kwamba wanapeleka kule, kumbe hawapeleki. Kwa hiyo mishahara yenu mnapata pungufu, halafu kule pesa haziendi. Swali kubwa lingekuwa wanapeleka wapi pesa? Anyway, sijui huko. Sasa akiwa katika wajibu kwenye ile taasisi walikuwa wanakata kama nimesema pesa na mfuko wa jamii. Kwa miaka aliyofanya ikafika milioni 12, na ikatokea taasisi hiyo haikulipa mishahara miezi kadhaa. Kwa hiyo tarakimu ilipanda kidogo. Alipokuwa anaondoka, kijana yule aliandikia barua ofisi kuwa najua nina haki ya kuwadai pesa yangu ambayo ni kiasi hiki cha milioni 12, na ninajua wengi wameshadai na lazima muwalipe, maana ni haki yao. Kwa barua hii ninapenda kuwajulisha kuwa sina mpango wa kuwadai na wala msisumbue vichwa vyenu namna ya kunilipa. Namshukuru Mungu. Alisema nilitumika mbele yenu pamoja nanyi na sasa ninakwenda kutumika sehemu nyingine. Kijana yule ananiambia hajui kama walielewa alichokisema, lakini kwamba aliacha haki yake iende. Hiyo alituhakikishia alipotusimulia jambo hili. Na hiki ndicho ambacho Paulo anakifanya hapa, na anamtaka Filemoni aelewe somo hilo. Sasa swali ni hili, je, mimi na wewe tumelielewa? Kwa sababu hili linaweza likawa popote pale, iwe ni nyumbani, saa nyingine Una haki ya kujitetea, lakini kwa ajili ya jina la Yesu hujitetei. Na hapa sasa turudi kwenye ile mkazo wetu wa wabeba mwenge, kwa ajili ya Yesu aliye ndani yetu tuangalie jambo hili. Mnakumbuka Yesu huyu alipokuwa katika njia yake ya msalaba. Mchukulie Yesu kama alivyo kwamba ni Mungu, sivyo? Halafu ni Bwana. Amekuwa maarufu kwa kufundisha hapa na pale, na sasa wanapomkamata wapo waliomtemea mate, si ndivyo? Nani nimfanyie mazoezi hapa nimtemee mate usoni? Mbona useme wewe? Kila mmoja anasema Trojan. Sasa walimtemea mate. Yesu alifanya nini? Aliuliza, kwa nini mnanitemea mate? Kuna waliomtandika vibao, si ndivyo? Yaani wanampiga Mungu vibao pa, si ndivyo? Halafu yeye anasemaje? Kimya. Yeye alikuwa na uwezo wa kusema, kujitetea na kufanya kila kitu, lakini aliamua kukaa kimya, si ndivyo? Sasa sisi pia tunaambiwa kwa ajili ya jina lake tujifunze kufuata nyayo zake, na tena si kufuata nyayo zake tu. Yesu yule yule aliyenyamaza, aliyeachilia haki zake za kujitetea nyakati zile ziende, leo hii yuko ndani yangu na yuko ndani yako. Je, yupo tayari kunyamaza anapopunjwa? Yupo tayari kunyamaza anapopigwa, anapotukanwa? Au ndo hivyo, yaani unanitukana mimi, ngoja usije ukafikiri kwamba kuwa mchungaji ni kupoza mikono, tutaonana, si ndivyo? Itapigwa hapo mpaka watu wanasema kwamba du, hivi na huyu ni mchungaji, hivi na huyu ni Mkristo, si ndivyo? Sasa hiki ndicho ambacho tunahitaji kufanya nini? Ila sasa pamoja na hayo tukumbuke hawa wanaotesa wengine, wanaopunja wengine, wanaonyanyasa wengine, nao ni Wakristo, si ndivyo? Na hapo ndo tunajiuliza, Ukristo wetu uko wapi? Huyu Yesu tunayesema kwamba yuko ndani yetu yuko wapi? Mbona hadhihiriki? Haya, hilo ni swali ambalo tutaendelea kujiuliza. Lakini hiyo ndo sehemu yake. Mamlaka yetu, haki zetu na kila ambacho tunacho tunaweza kukiachilia kiende kwa ajili ya nani? Muda wote ukisema kwamba Bwana, si utu wangu, si haki yangu, lakini jina lako litukuzwe hata katika kupunjwa kwangu huku, yani mambo yatakwenda tu. Jambo la pili ni utume wake Paulo. Utume ni sawa na misheni au kazi ambayo mtu amepewa. Paulo alikuwa na wajibu wa kumwombea msamaha Onesimo. Yaani huu ni wajibu aliokuwa nao. Anataka kuwapatanisha Onesimo na bwana wake ambako ametoroka. Alipokuwa kwa bwana wake, yani kwa Filemon, Onesimo hakumjua Yesu. Lakini baada ya kutoroka amekutana na Injili, nayo imembadilisha maisha. Unajua, kuna wakati fulani karaha, shida na tabu huwa zinatokea. Usije ukadhani kwamba zinatokea kwa bahati mbaya. Hapana. Kuna baadhi ya magumu yanatokea ili uhame pale ulipo uende mahali fulani, na ukifika huko utakutana na hatima yako. Kwa sababu ukiendelea kukaa hapa ulipo huwezi kukutana na kile ambacho kinapaswa kufikisha unakotakiwa kwenda. Unajua, kama Yusufu angebakia pale kwa wazazi wake Kanaani muda wote bila ya ndugu zake kumchukia, asingekwenda Misri, halafu siku moja akawa nani? Waziri wa nchi nzima. Na kama angeendelea kufurahia maisha mle ndani mwa Potifa, asiende gerezani, asingeweza kukutana na mtu ambaye baadaye angejua kwamba huyu ni mtaalamu wa ndoto, na kwa hiyo aende akamsaidie Farao kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna wakati tunahitaji watu wenye kutusumbua, kutupa suluba, tufike mahali fulani ili tupate kile tunachokitaka. Kwenye Biblia mnafahamu habari za Hana, sivyo? Yule mamake wa nani? Wa Samueli. Unajua bila Penina Samueli asingefanya nini? Asingezaliwa. Yaani Penina asingekuwa msumbufu kama angempenda mke mwenza, wanafurahi, wanakula pamoja. Hana hakuwa na mpango wa kusema kwamba hapa yani lazima ning'ang'ane na Mungu niombe hadi kieleweke. Lakini kwa sababu ya ile chokochoko ya uke wenza na mwenzie, Kasema du, hii aibu nitaificha wapi? Ngoja niende kwa Mungu. Kang'ang'ana naye hapo kama mlevi vile, mpaka Mungu kafungua mlango na kusema kwamba sasa nitakupea mtoto. Tena sio mmoja tu, zaidi, si ndivyo? Kwa hiyo unahitaji akina Penina maishani mwako, si ndivyo? Unawahitaji wale kaka wasumbufu maishani mwako, saa nyingine wanakutupa kwenye shimo, rushia hiki na kile. Ila kipindi hicho unapoyapitia hayo, usije ukadhani kwamba ni rahisi. Ni kipindi kigumu, lakini hicho ndicho kipindi ambacho imani yako inapaswa kung'aa kama taa hiyo. Mnaiona hiyo? Ambayo huwezi kuiangalia zaidi ya dakika 2 kwa sababu macho yatafanya nini? Ndivyo ilivyo kwamba mtu anayesimama imara akienda mahali fulani, kuna baadhi ya watu yani hawawezi kuvumilia kukaa naye kwa sababu yani wanaona wanapwaya. Watakachokifanya ama wanamfukuza ama wanamtoa ama wanamkwepa au kumfanyia mizengwe ili asiendelee kuwa nao, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hapa hatuna chetu. Ndivyo walivyomfanyia Yesu. Sasa Yesu anasema ndivyo watakavyowafanyia ninyi, lakini ikiwa mtabeba nini? Jina langu. Kwa hiyo mtu anapokuwa ndani ya Yesu anakuwa kiumbe kipya, na hapa ndicho ambacho kilimtokea nani? Kilimtokea Onesimo. Amebadilishwa, amekuwa kiumbe kipya, lakini kisichosahau matengenezo. Kwa msaada wa Paulo, Onesimo anaelekezwa kufanya matengenezo, na Paulo anamwelezea Onesimo kwa namna ya pekee. Ni mtoto wake na ni kama moyo wake, amemzaa katika vifungo vyake. Na anasema unajua, alikuwa hakufai, lakini sasa anakufaa hata milele. Na pengine ndiyo sababu ilikuwa ni lazima atengwe nawe kwa muda. Anasema ilikuwa vizuri ametoroka, amekuja huku, amekutana na Yesu. Angebakia hapo, angekuwa anafikiria utumwa tu muda wote. Lakini sasa habari ya utumwa imetoweka, na ninakuelezea huyu ni nani. Yeah. Kwa hiyo Paulo alitamani Onesimo abakie kwake Rumi, amtumikie, maana anamfaa. Labda hii ni kwa sababu Onesimo alikuwa mtu wa kazi, kama jina lake lilivyo, mtu mwenye faida, mwenye kutumika. Lakini anasema hapendi kumlazimisha kwa nguvu, anapenda kumrudisha kwa Filemoni, ili kama itatokea Filemoni anamruhusu, basi iwe kwa hiari. Paulo anaelewa kuwa upendo hauombwi, si ndivyo? Wala kulazimishwa. Upendo unatolewa tena bila masharti. Love is not demanded. Sasa kuna watu huwa tunalazimisha watu wawapende wengine, si ndivyo? Kitu ambacho hakipo na hakitakuja kutokea. Yeah. Kwa hiyo kukiwa na masharti, huo sio upendo tena, ila ni ubabe. Na kwenye maisha yetu tuna wababe wengi, si ndivyo? Naogopa na nyie msije mkaenda kuwa wababe. Lydia, na wewe ni mbabe? Ila unafanya mazoezi ya kuwa mbabe. Ukikaa na Adamu atakufundisha ubabe hapo, shauri yako. Sasa Paulo anasema Onesimo hakumfaa Filemoni kabla ya hajatoroka. Hatuambiwi alifanya nini, lakini lugha hiyo haisemi vizuri mtu huyu. Haimsemi. Je, alikuwa mwizi? Alikuwa mvivu? Au alikuwa mharibifu? Hatujui lolote, lakini sasa kuna jambo limetokea katika maisha ya Onesimo. Injili imembadilisha na amempokea Yesu. Amekuwa kiumbe kipya. Yesu ameumbika ndani yake. Unajua kuna kitu fulani kizuri sana tunapozungumza habari za Yesu kukaa ndani yetu. Mariamu aliambiwa kwamba atapokea kitokacho juu na atakuwa mjamzito kwa miezi 9 na halafu atamzaa huyu mtoto, si ndivyo? Maana yake Yesu alikuwa ndani ya tumbo la Mariamu kwa miezi 9 akiumbika, na halafu baadaye akamzaa, na akisha kuzaliwa kila mtu alimuona Yesu aliyekuwepo ndani ya Mariamu akitembea na tabia zake zikawa dhahiri kabisa. Na hii hatua ilikuwa ni ya lazima ili Yesu atakapoumbika kwetu katika roho tuangalie na kulinganisha, je, tabia za Yesu yule aliyekuwa katika mwili ndizo hizo ambazo zipo kwa Yesu aliye katika roho?
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Unasemaje ule mstari? Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Utu wema, fadhili, uaminifu, upendo, kiasi na nini kingine? Uvumilivu, amani. Mambo saba haya. Na kuna mengine mengi tu, hapa ametajwa machache tu. Hebu jaribu kuangalia haya mambo yanajitokezaje maishani mwako. Watu wakikuangalia, unadhani wanafikiri kwamba ni mtu wa amani muda wote au ni mtu wa varangati tu? Ni mvumilivu muda wote au ni mtu wa kulalamika tu? Na kimsingi uvumilivu unayotajwa hapa sio ya kuvumilia, ni kuwavumilia watu. Sawa? Unajua kuna watu ambao jumla ya tabia yao ni fujo tu, si ndivyo? Ukikaa naye dakika 10 20 bila kuudhika, basi wewe ni mwamba, si ndivyo? Lakini katika hali ya kawaida, yani wamejaa maudhi tu, si ndivyo? Unawavumilia. Ndicho anachokisema hapa. Halafu kuna hiyo ya upendo, furaha, amani. Katika hali yoyote ile wewe uko na amani. Sasa hicho hakiji hivi hivi, ni mpaka huyu Yesu ambaye Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Unasemaje mstari?
Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Hapo hapo Kristo aumbike ndani yenu. Sasa Kristo akiumbika ndani yetu atatokeza tabia ile ile aliyokuwa nayo alipokuwa katika mwili. Kristo alikuwa na ujasiri, alikuwa na kiasi, alikuwa mtu wa upendo, alipenda maombi, alipenda ibada, kuwahurumia watu, alikuwa mtu mwema. Yaani hizo tabia ndizo ambazo tunapaswa kuwa nazo sisi kama Kristo ameumbika ndani yetu. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kujua Kristo yupo ndani ya Trojan au hapana, si ndivyo? Mtajuaje? Matendo, tabia. Mwenzangu aliyenitangulia alikaza sana kwamba Ukristo haupo katika maneno au kuwaza tu kwamba mimi ni Mkristo. Hapana, upo katika kutenda, katika kuishi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho, yani hapa haijalishi mimi ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mkuu wa jimbo, ni askofu. Unajua siku hizi hata wasioamini wanaweza kama askofu, si ndivyo? Hata wapagani wanaweza kuwa wachungaji, mnafahamu hiyo? Sasa hivi vyeo sio hoja, sawa? Moyo ulio na Yesu ndio unaotazama. Yeah. Kwa hiyo Filemoni alimfahamu Onesimo yule ambaye hajakutana na mabadiliko, na Paulo yupo na Onesimo aliyebadilika, na kuonesha kwamba Onesimo ni mtu mpya, anakubali kwenda kule kuliko kuwa na hatari kwake. Na hii ni dhahiri kwamba kuwapo na mabadiliko, hatuogopi kukutana na uhalisia wa maisha. Kwa hiyo Paulo alimhubiria Onesimo akabadilika. Sasa anao wajibu wa kumfanya Filemoni pia ajue namna ya kuiweka Injili katika matendo. Pengine hii ilikuwa kazi ngumu kuliko ile ambayo alikuwa nayo kwa Onesimo kumhubiria. Maana Filemoni amejeruhiwa. Nani amewahi kujeruhiwa katika maisha yake? Kujeruhiwa. Yaani mtu amekujeruhi mpaka unapiga hesabu kwamba hivi nafanyaje hapa? Aha, mmoja, wawili. Wanaonyesha ni wachungaji. Kwa hiyo inaonekana kwenye uchungaji. Kwenye uchungaji kuna haya na mwinjilisti tena. Kwa hiyo inaonekana kwenye utumishi, na nikiuliza walio wajeruhi, sitaki kuuliza maana mtatoboa siri.
Lakini utasikia ni mtumishi fulani, mchungaji fulani, bosi fulani, si ndivyo? Huko inaonekana mambo sio mambo, si ndivyo? Haya, sasa mimi niko na habari moja hapa ambayo kwa wale wanaonifuatilia kwenye makala zangu nazotumaga muda fulani, nimewahi kuiandika hii, lakini hii ndio itatupa picha nzuri ya nini maana ya kujeruhiwa na halafu nini maana ya kusamehe. Unajua makanisa ya wenzetu wa Katoliki yako vizuri sana katika mfumo yao kwamba kila mtumishi anakuwa na mwandani wake. Mnajua maana ya mwandani? Ni mtu wa aina gani? Mtu wa kiroho. Si lazima awe baba, anaweza kuwa mama pia. Lakini mtu wa kiroho ambaye kwake unakwenda na kumwambia unajua ninapitia changamoto 1 2 3, niko na furaha 1 2 3 na hivi. Kwa hiyo huyu utazungumza naye na halafu atakushauri. Sasa huyu alikuwa father mmoja, padre. Ndio kwanza ameanza kazi, amefanya kazi kituo kimoja, yani watu walimpenda, tabia nzuri na hivi. Sasa wale superiors, watu wakubwa, akaona kwamba huyu anafaa kwenda mahali fulani kwa sababu kuna yule mzee atastafu baada ya muda fulani. Akaenda pale. Sasa huyu mzee ambaye anampokea huyu kijana ambaye ndo anaibukia na jina lake ni maarufu, alipata wasiwasi kwamba mimi nimekaa hapa miaka mingi, nimejenga jina na inaonekana kwamba huyu kijana anakuja atakuwa maarufu kuliko mimi. Akapiga hesabu, ninafanyeje? Ubinadamu, si ndivyo? Haya, nimekaa pale kwa muda, kweli ndani ya mwezi mmoja tu, yaani watu walimpenda huyu padri mpya, wakasema du, kwa nini hakuja miaka mingi atusaidie? Ehe, hii ikamfikia mzee. Kama vile mambo ya Sauli na Daudi, si ndivyo? Yaani kwa hiyo mimi hapa sina changu, si ndivyo? Mzee kaita kijana mmoja. Mnafahamu maana ya baradhuli? Baradhuli ni mtu wa ovyo katika kunena. Yaani akisema kwamba apambane na wewe katika kueneza habari zako, ndugu yangu, hii utaomba kwamba kwa nini nilizaliwa, si ndivyo? Ya, kamwita huyu mtu, kampea keshi. Naomba hakikisha ya kwamba jina la huyu mtu linafanya nini? Linachafuka. Kijana haikuwa shida kufanya hiyo. Yaani ndani ya wiki moja karibu washarika wote wamefanya nini? Wameshapata taarifa. Ogopa sana huyu kijana. Yaani hapa anawavuta muwe karibu naye, ni mwizi, mzinzi. Kwa hiyo watu wakawa wanafungia mabinti zao huko, wake zao huko na kila kitu. Hasa jana kaanza kushangaa kwamba mbona kama washarika ile changamka changamka waliokuwa nayo mara ya kwanza, saa nyingine hata akisimama kuhubiri wanaanza kusema kwamba anatuhubiria, si ajihubirie mwenyewe. Okay, msharika mmoja akajitosa kumwambia, unajua kuna 1 2 3 4 5. Akasema ta mimi. Kijana alinyong'onyea. Siku moja, yani alishindwa hata kwenda kanisani Jumapili hiyo. Na halafu sasa ndo huyu bosi yule mzee kapata fursa ya kusema, unaona, si niliwaambia kama haya mambo hana, mbona hajaja ibadani leo? Haya, sasa yule mwandani wake akasikia hizi habari na kijana akaenda kumwambia, akasema kwamba unajua nimekwenda kwenye hii parokia naona mambo yananishinda. Ehe, nini kinakushinda? Akaanza kueleza kilichopo. Akasema yani mpaka sasa hivi nimejeruhika, nashindwa nifanye nini. Kila nikimtazama huyu babu simmalizi. Yule superior wake, yani mshauri wake, akamwangalia akasema, unajua tumeongea mara nyingi, kumbe hadi sasa bado hujafanya nini? Hujamuelewa Kristo. Hili jambo sio lake, ni la kwako. Mzee hajaingia ndani yako na kubadilisha hali yako, ila ni wewe unaposikia hiyo unaingiza hayo ndani, na haya yanabadilisha nini? Hali yako. Kama Yesu yuko ndani yako, anaweza kuyameza haya na halafu akaachana nayo. Mbona Yesu alimvua nguo hadharani na halafu bado maisha yalifanya nini? Yaliendelea. Akasema, lakini sasa hebu nikusaidie jambo moja. Na kusimulia habari moja, halafu uniambie Nini maana yake? Mzee akaanza, fanya hivi, chukua. Sasa anamwambia habari ambayo imetokea katika nini? Maisha ya nyuma, lakini anataka kutumia kumwelezea huyu kijana aelewe nini kilichopo, si ndivyo? Alimsimulia simulia na baadaye kijana akaelewa, akaichukua habari ile ile. Sasa hii habari nataka niunganishe na kile ambacho kilikuja kutokea baadaye, kwa sababu huyu mzee alimuimarisha kijana na kijana akarudi kwa ujasiri kwenye usharika, kwenye ile parokia na kufanya kazi kana kwamba hakuna ambacho kimetokea, si ndivyo? Na watu taratibu wakaanza kuona kwamba mzee alifanya nini? Alizusha. Kwa hiyo wakamrudi mzee na kumdharau, na mzee akaona hapa nimefanya nini? Nimeaibika. Akaamua kwenda kwa yule kijana kuomba radhi, si ndivyo? Yeah. Anaomba radhi. No, haikuwa hivyo, ni kwamba ni yule baradhuli alipogundua kwamba amemsingizia kijana wa watu, kumbe hakuwa hivyo, aliona hapana, aliamua kwenda kukiri, bwana, mimi nililipwa pesa ni kueneza na kutangaza vibaya, lakini kimsingi haya mambo sio ya kweli hata kidogo, naomba unisamehe. Jamaa analia kabisa. Okay, sasa huyu kijana si amesha elekezwa namna ya kuchukuliana na watu waovu. Akamwambia, sawa, haina shida, mimi nitakusamehe, lakini msamaha wangu upo katika hatua hizi tatu. Naomba katafute jogoo, sawa, mkubwa kabisa. Kijana akajua kwamba yes, yule baradhuli hapa anataka si Kibena na Kihehe na Kiafrika. Unajua watu wawili wanapotaka kusameheana wanafanya nini? Wanakula pamoja. Ehe, kijana akajua kabisa kwamba hapa naambiwa nikatafute chakula nani kuku tuje tuchinje pamoja hapa. Haya, kaenda akamtafuta jogoo mkubwa. Kasema sawa sawa. Sasa nashukuru, hatua ya kwanza umefaulu. Hatua ya pili, naomba usimuue huyu jogoo, lakini mnyonyoe manyoya yote. Jamaa akasema akiwa hai? Akasema ndio, fanya hivi. Jamaa si akaanza kwenkwe, unajua jogoo alitaka kuzipiga. Akarudi tena, mbona jogoo ni kama anataka kunishinda? Akasema kwamba hakikisha unamfunga mabawa na miguu, nyonyoa manyoya yote hata kama analalamika. Unajua jamaa alipambana na yule jogoo na kweli akafanikiwa kunyonyoa manyoya yote. Akaja nayo pale akasema, umefaulu. Akasema lakini namuonea huruma huyu jogoo maana ameumia muda wote. Akasema haina shida. Akasema sawa, sasa mfunge jogoo hapa, chukua haya manyoya, nenda sehemu ambapo upepo ni kama kuna kimbunga sulisuli unapita, yarushe yale nini manyoya, yaende mbali kabisa, yasifanye nini, yasionekane. Jamaa akatafuta sehemu ambayo kweli upepo unafanya nini, unapita, kayarusha, peperusha yote kabisa. Karudi pale akasema, umeweza? Akasema ndio nimeweza. Akasema sawa, nakushukuru sana. Sasa tumebakiwa na hatua moja tu. Jamaa akajua ni hatua gani? Kuchinja jogoo tule tufurahi. Kamwambia sasa naomba nenda kakusanye manyoya yote uyarudishie kwa huyu kuku. Akasema father, mbona haiwezekani? Akasema hapana, kwa nini aliyenyonyoa ni nani, si wewe? Akasema ndio. Kama ulivyonyonyoa yarudishie humu. Akasema hapana, hata kama nitayapata kuja kuyaingiza humu kwa kuku ni shughuli pevu, haiwezekani. Akasema haya mwenzangu, umepita huko mitaani kwa watu, si ndivyo? Kueneza hili na lile, unaweza kuyarudisha yale maneno kwamba yawe hajasika masikioni mwao? Mnaweza? Neno likitoka mdomoni, my friend, halirudi, si ndivyo? Hiyo imetoka hiyo. Hakuna mfuto wa kufutia, hakuna sabuni ya kuosha. Yapo, labda ukutane na watu ambao ni wasahaulifu kama nani, wakisahau, wakiambiwa wameshasahau. Mimi nishawahi kukaa na mtu mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wa kusahau. Tulikuwa tunasafiri umbali wa kutoka kama hapa na Iringa mjini. Mzee akawa ananiuliza, hivi samahani, ulikuja lini Finland? Nikamwambia nilikuja mwaka juzi.
Ulikuja kufanya nini? Nipo nasoma. Okay, kwa hiyo unasoma. Unatoka wapi? Tanzania. Ulikuja lini hapa Finland? Yaani tunapomaliza hapa anarudi kule. Tunapomaliza hapa anarudi kule. Sasa mimi huwa muda mwingine nikishamsoma mtu kwamba yuko hivi, yaani huwa sipati shida. Nitaendana naye tu muda wote. Kwa hiyo njia nzima ilikuwa ni hivi hivi hivi. Ukiwapata watu namna hiyo, ndo hata ukiwaambia mambo yote si wameshasahau. Sasa kijana akasema kwamba hii haiwezekani. Kwa hiyo yule father akamwambia kwamba basi ndio maana yake mimi hata nikusamehe haya mambo yafanye nini? Hayafutiki. Umeshaniharibu, nimeharibika. Na muda wote unaponiharibu na hivi ni sana ulikuwa unanivua nguo. Yaani popote ninapokwenda hapo ni sawa na huyu jogoo. Kijana akasema hapa maisha hayana faida tena. Ni bora nifanye nini? Ninywe sumu nikufe, si ndivyo? Kijana akasema kwamba sasa sikiliza. Mimi hapa nilipo nilikuwa na deni kubwa sana. Sawa? Yesu alinifutia ile deni, akanisamehe. Ameniagiza niwasamehe na wengine. Ila nimekusimulia hii na kukuonesha jambo lisilowezekanika kulifanya, ili ujifunze usiwajeruhi wengine tena kwa namna hii au kwa namna yoyote. Nadhani yule kijana alielewa, si ndivyo? Sijui kama mnaelewa. Mnaweza mkaanza tena kuondoka hapa na kwenda kusema mambo ya watu, yawe ya kweli au sio ya kweli. Sasa hii ndiyo ambayo tunafanya. Kuna muda ambapo huwa tunawajeruhi watu halafu hatuelewi yale majeraha yanakwenda ndani kiasi gani, si ndivyo? Yeah. Unajua, unapomjeruhi mtu kwa mara ya kwanza, mnafahamu nyundo na misumari. Ukichukua ubao kama ni hapa nyundo, halafu pigilia msumari hapa, unapomjeruhi mtu ni sawasawa na kumdunga msumari, unaingia mpaka ndani kabisa. Sasa hapa ni moyo, si ndivyo? Na halafu unapokwenda kuomba radhi ni sawa na kutoa huu msumari utoke, si ndivyo? Sasa kuna mtoto mmoja alikuwa mbabe wa wenzie, ilikuwa ni fujo fujo tu. Baba yake akaona namna ya kumfanya huyu mtoto atulie haipo, kamsimulia hadithi moja ya hii kwamba okay, kamwambia kwamba sasa kijana, mimi nataka nikufundishe jambo moja. Nakupa nyundo na misumari 7. Unapoona umeudhika, badala ya kumpigana na huyo mtu au kumtukana, nenda tumia nguvu zako, chukua nyundo na msumari, gonga hapa. Maudhi ya aina moja, gonga msumari. Kijana ndani ya siku 2 alimaliza misumari yote mingapi? Haya. Akasema sasa naomba kaichomoe ile misumari yote, sawa? Kaenda kuichomoa. Akasema wewe si unasema kwamba unamuudhi mtu lakini unakwenda kuomba msamaha, si ndivyo? Akasema ehe. Haya, umeomba msamaha. Unauona huu ubao umejaa matobo kibao tu, si ndivyo? Unafanyaje namna hii ule ubao urudi hali yake? Akasema hauwezi kurudi katika hali yake. Akasema sasa wale ambao umewaudhi, umewadunga misumari kwenye mioyo yao, mioyo yao imejaa makovu, matobo, matobo, matobo. Unafanyeje? Wenzio wanatembea na makovu kila siku, wanaumia, ni vidonda, unafanyeje? Akamwambia tushukuru kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kuishona mioyo yetu, kuijaza na kuiumba upya, lakini usiwajeruhi wengine, usiwajeruhi wenzio. Kwa hiyo kwenye kazi ya upatanishi kwa kiasi kikubwa unahitaji, mnanionyesha dakika? Yeah, na dakika zangu 9 mlikula mwanzoni. Haya, nisiwakatili bwana. Sasa usijali tu, mimi nimezoea kudhulumiwa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwamba wema wako hautupungukii. Asante kwamba kila itwapo leo unatuchukulia mizigo yetu na kutusamehe dhambi zetu. Tunaomba utufundishe ili hata sisi tufanye mambo mawili: tuwasamehe waliotukosea, na tunapoona watu wamekoseana, Baba Utupe nguvu na ujasiri wa kuwa wapatanishi kama vile Paulo alivyokuwa mpatanishi kati ya Onesimo na Filemoni. Tunaomba Mungu wetu tutie nguvu na kutuimarisha kwa upendo wako kwa Yesu Kristo. Amen. Sawa, naomba baadaye muwahi basi ili